Ni rahisi kinywa kujaa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unaponyesha mashaka ya kuwa japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, ndipo yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, ah. E Mungu nisaidie, eh, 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 eh. Oh. Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya majonzi.
Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Leo kwenye exclusive interview nipo na Huba Hul. Ni baada tu ya video clip baadhi ambazo zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii wiki kama tatu hapo nyuma ambazo zinamuonesha Huba akiwa pamoja na Fetty, lakini pia ukiachana Fetty walikuwa pamoja na Dogo Zuu. Kipi ambacho kilikuwa kinaendelea hapo kati? Lakini pia kwenye wiki tatu hizi au siku zisizozidi 21 dada yetu ambaye ni Huba Hul aliachia track yake kwenye mtandao wa YouTube. Kwa asilimia kubwa tunaelewa Huba tulizoea kumuona kwenye collaboration kwenye kazi za lebo, lakini aliachia kazi yake mwenyewe. Lakini kazi ambayo aliachia kwa asilimia kubwa tunaweza tukasema kuwa haikuenda sana kama wengi wetu tulivyofikiria. Sababu ilikuwa ni nini na kwa nini kazi haikwenda wakati tunamwamini Huba ni mkali sana kwenye uimbaji? Na kwaje Huba?
Safi.
Kama kawa, mishe zinaenda kama kawaida. Uko poa? Sawa. Mimi natamani kujua, ushawahi kufikiri tofauti na jina Huba, sawa, kwenye kazi yako ya mziki, jina lipi lingine ambalo ungetamani kulitumia tofauti na jina la Huba?
Sijawahi kufikiria kitu kama na hicho.
Okay. Poa. Twende moja kwa moja paka kwenye jambo ambalo limenileta siku ya leo hapa. Kwa asilimia kubwa mashabiki wanaelewa wasanii ninyi ni watu ambao mnabifu na sio kazi ndogo sana kuwaoneni mkiwa pamoja, namaanisha zaidi sana watu ambao mnafanya kazi ambayo inafanana. Tena nyote ni wasanii wa kike, namaanisha wewe, Dogo Zuu pamoja na Fetty Kibebe. Ukaribu wenu wa siku ile kwenye video clip ile ambayo tuliiona kwenye mitandao ya kijamii, siku ile ilikuwaje? Mlikuwa wapi? Mlikuwa mnaenda wapi?
Siku ile tulikuwa kwenye kikao cha wasanii.
Okay.
Yeah, ndo walirekodi kale ka video clip kadogo tu.
Okay. Right. Okay. Kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu ambao walitegemea labda kuna collaboration yoyote ambayo inatokea kati yako wewe Huba, Dogo Zuu na Fetty Kibebe.
Hakuna collaboration, sema tu ni ka clip tulikuwa tupo kwenye kikao ndo waka shoot kale ka clip tu kadogo.
Kwa wale ambao wanaamini zaidi sana, kwa kuwa hapa nyumbani kwetu tukiongelea wasanii wa kike ambao wanashindanishwa, sawa? Tunamwongelea Dogo Zuu, tunamwongelea Huba, lakini pia tunamwongelea Edwin, sawa? Ukaribu wako wewe na Dogo Zuu ukoje? Mna ukaribu kweli au ilikuwa ni siku ile tu mlikutana nini mkaona da, acha tufanye hivi?
Mi ukaribu wangu kwa mimi na Dogo Zuu naweza nikasema yule pale ni msanii wa kike mwenzangu.
Okay.
Na waga tunajuliana hali kama kawaida, vipi safi, umeamkaje, unaendeleaje kama hivyo.
Right.
Na tukikutana kwenye mikutano ya sanaa tunapiga story kama kawaida tu fresh.
Right. Okay. Lakini mshawahi kuwaza labda kufanya collaboration kuachia ngoma yenu ninyi wawili? Hapana. Hamjawahi kufikiria kitu kama hicho. Au sio? Poa. Tuongelee kazi ambayo uliachia, namaanisha kazi yako ya mwisho ambayo uliachia. Naweza nikasema ni kazi yako ya kwanza Huba kama Huba kufanya peke yake, right? Iko poa?
Sawa. Na kwa mtazamo wangu mimi kazi nilipenda na nilipokea vizuri. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinanishangaza ni kazi inavyotembea YouTube. Sawa? Ina speed ya kawaida sana tofauti na vile ambavyo watu walifikiria, kwa kuwa kwa asilimia kubwa Huba ni baadhi ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana hapa nyumbani kwetu. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mna majina tayari, mna vijiji vyenu, mna mashabiki wenu binafsi, sawa? Kwa upande wako Huba kama Huba, wewe unahisi ni kwa nini ngoma haikuwa na mapokezi makubwa sana kama ilivyo ngoma yenyewe? Yaani ngoma ni kubwa lakini haina mapokezi makubwa.
Mimi kwa upande wangu hapo sijui kama naweza kusema nini kuhusiana na hiyo, ila mi nahisi sema ukikosea mara ya kwanza huwezi ukakosea mara ya pili.
Okay.
Kama hivyo ulivyoongea wewe kwamba ngoma ni kubwa lakini haikupokelewa kwa mapokezi makubwa.
Okay.
Ya, kila mtu na mtazamo wake. Kuna mtu unajua ngoma kutembea sana inakuwa ni support ya watu na promotion.
Okay.
Kwa sababu unaweza kumtumia mtu linki asikupi support, labda ni hivyo.
Okay.
Lakini mimi naweza nikamwambia mashabiki wangu wasijali tu, tuko pamoja na nitafanya vitu vikali tu hapo mbele.
Right. Okay. Right. Sasa hivi mashabiki wako wakae kaa watu wakisubiri project yoyote ipo mbeleni inakuja. Ya inakuja ni project ya Huba mwenyewe au tutegemee collaboration kama kawaida yako?
Inategemeana kama itatoka ni collaboration au ni ya peke yangu, inategemeana. Inaweza katoka ya peke yangu au ikawa ni collaboration.
Okay. Ugumu upi ambao Huba alikutana nao kwenye uandaaji wa kazi yake ya mwisho ambayo ameiachia kupitia YouTube channel yake?
Ugumu upo, unajua studio hakunaga mjanja.
Yeah.
Yeah, vocal room hakunaga mjanja. Hadi Zuchu mwenyewe akiingiaga vocal room kuna sehemu ataimba vizuri, lakini lazima kuna sehemu atakosea tu.
Yeah. Right.
But mi nilipitia changamoto nyingi studio.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Okay. Dogo Zuu anapojiita malkia wa ubembe kwenye sanaa ya mziki, hii kwako ina sound vipi?
Hayo ni mambo yake, akijisikia ajiite malkia, yeye ndo alijisikia kujiita vile.
Okay. Edwin akajiita queen.
Inawezekana.
Ni neno moja, sema Edwin ameenda kwa Kiingereza, Dogo Zuu ameenda kwa Kiswahili. Kwa Huba tutegemee jina lipi sasa? Ni kabla ya Huba, jina la hapa mwanzoni hapa kama malkia fulani, kama princess fulani, kama
Hakuna, mimi ni Mrs. No Stress tu.
Okay. Mrs. No Stress. Au sio? Ududu ni mwingi sana. Poa, na una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Huba Hulu ambao wanatutazama muda huu kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi naweza nikawaambia nawapenda sana.
Okay.
Wazidi kusubscribe, share na kucomment, wazidi kunifuatilia na kunisupport kwa sababu mimi bila wao siwezi chochote.
Yes sir. Okay, yeah. Shukran sana bana. Nakushukuru sana wamba walikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 raia hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera ni naye sniper yule yule mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa ambapo nimesimamia na Huba Hulu mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Kwa hiyo simu nyingine ni Chaupole 121, unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia majina hayo hayo. Mimi naitwa Mwanamboka _255. Nikukumbushe tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuitembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, tunasema kuzipata zote kiganjani. Bye bye.
Mie salama na mzima, sina cha usemi ada, aumenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si mada ni mchina, halinaga usemi ada, nyingi dua hamina, fololofeni ada, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua vumba, unihishi hamu, wanaongea puma, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina da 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 da, umenimaliza da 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 da, na akili kabisa ya data da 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 da, umeniweza mpenzi da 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 da